Ilikuwa inapigwa pigwa tarehe. Kuna kipindi unajua mimi mpaka nikaona hii magumashi.
Kama haipo vile.
Nikasema hawa kasi, yani maamuzi ngoma inapigwa tarehe na mimi inapigwa tarehe, inapigwa tarehe, inapigwa tarehe, nikaona hii bwana inawezekana hii magumashi nini?
Isidingo.
Lakini hatimaye leo wametoa maamuzi ambayo yanaonyesha kwamba Bernard Morrison ameshinda na klabu ya Yanga imetoa taarifa kwa umma ikikubaliana na hicho, taarifa ambayo inasema klabu ya Yanga imepokea hukumu ya shauri la rufaa yake dhidi ya mchezaji Bernard Morrison iliyotolewa leo na mahakama ya usuluhishi ya michezo CAS, na inawaarifu wanachama, wapenzi na mashabiki wake kwamba matokeo ya kesi hiyo hayako upande wetu. Naisoma kama ilivyo. Kwa kuheshimu misingi ya upatikanaji wa haki, Yanga kama taasisi iliamini katika mchakato wa kudai haki yake CAS tangu awali, na kwamba matokeo ya kesi hii ni kukamilisha kwa mchakato uliochukua muda mrefu ambao ulikuwa na changamoto ya kuhairishwa kwa utoaji wa hukumu mara kadhaa. Yanga iliamini kwamba ilikuwa na nafasi ya kushinda katika rufaa hiyo, ndiyo maana ililipa gharama zote za kesi hii, lakini kwa kutambua na kuheshimu mamlaka ya utoaji wa haki, Yanga imeyapokea maamuzi hayo. Hivyo uongozi wa Yanga unawaomba wanachama, wapenzi na mashabiki kusonga mbele na kuelekeza nguvu zaidi katika masuala yaliyo mbele yetu. Matokeo ya kesi hii hayatorudisha nyuma klabu ya Yanga katika kupambania haki zake pale itakapoona inafaa kufanya hivyo. Imetolewa na mwenyekiti wa klabu ya Yanga Dr. Mbete Mshindo Msola. Nafikiri hatimaye sasa imefika tamati. Lakini rais mstaafu Mzee Jakaya aliwaambia kwenye mkutano, haya mambo kwenye mpira yapo, kama nyinyi mmepigwa upande wa huku na nyinyi tafuteni namna ya kujibu mashambulizi, achaneni na hivi vitu. Wametia mzigo umeondoka.
Element
Na kuna mzigo mwingine umepigwa pale kwa gharama za uendeshaji wa kesi.
milioni 12.
Alafu wakati huo zilikuwa kila siku zinatoka hotuba za asubuhi, mchana na jioni.
Mimi nadhani wao
Kesi kutakuwa hivi, kesi itakuwa hivi. Unajua walijaribu, walitengeneza tension wenyewe Yanga na wakakuza jambo. Lakini kama pale pale wangekubali ili lishakwisha, tugange yajayo, nafikiri ingekuwa isingefika huko.
Hao walikuwa wanaamini wana haki. Kwa unajua unapoamini kwamba una haki na jambo fulani unakwenda kuitafuta. Haupasi kuwa muoga kiasi hicho. Kwa hiyo kwa mimi naona Yanga walitimiza wajibu wao wa kudai haki yao ambao wanaona kama iliporwa, lakini vigezo havikutimia na imeonekana kwamba bado alishutumiwa kufanya matukio hayo ya kuwahujumu haki yao, bado naye ana haki kwenye swala hilo. Kwa hivyo swala kwenda na kufika mwisho nadhani ni bora zaidi kuliko lingebaki juu kwa juu hapo na kila mtu akawa anazungumza la kwake. Na kwa sababu maamuzi yalitoka TFF ilionekana ni ya kusaidia upande wa Morrison, lakini naona imeenda mbele, imeonekana bado vigezo vile vile, kwa sababu mwisho wa siku wale nao wanakiomba hicho chama na chombo kilichofanya maamuzi vielelezo.
Kule kesi haianze upya kule, vielelezo ni vile vile.
Vielelezo vile vile, au kama mna vingine mtawasilisha.
Okay, Priva, hii imetufunza nini? Kwa sababu nakumbuka kuna kesi moja ilikuwa ya Ramadhani Singano na Simba, mambo mikataba hivi hivi. Simba wakabwagwa na Singano. Hii imekuja hivyo hivyo mikataba, Yanga wamebwagwa na Morrison. Hii inatufunza nini?
Inatoa mwangaza kwa wachezaji wengi wa Kitanzania. Unajua kuna wachezaji wengi sana wana malalamiko kuhusiana na hivi vilabu kwamba hawatendewi haki, wengine ni waoga, wanashindwa kusimamia haki zao. Kwa hiyo mtu kama Morrison ameamua kusimama katika kile ambacho anachokiamini. Naamini sakata ambalo Morrison amekutana nalo, kama angekuwa ni kijana mwingine wa Kitanzania kirahisi rahisi, nadhani ange give up au ingekuwa kesi kubwa sana kwake. Lakini Morrison anaonyesha kujiamini tokea mwanzo. Alikuwa anapigana vita kubwa sana dhidi ya Yanga ambao wao walikuwa wanaamini, walikuwa na mkataba naye. Kwa hiyo hii imetoa funzo kwamba vijana wetu wa Kitanzania wanahitaji msaada mkubwa sana wa kisheria katika kupambania haki zao. Sina maana kwamba in details Kwamba labda Yanga wana makosa au Morrison ana makosa, kwa sababu at the end of the day kwenye mahakama unaweza ukawa una haki lakini ukashindwa kujitetea kuipata haki yako, au unaweza ukazidiwa maarifa au eneo dogo katika mahakama ukazidiwa ujanja.
Jopo linashindwa kutetea haki.
Inawezekana kwa sababu yule anayekuja anaweza kaja na facts, au inawezekana kuna sehemu ndogo katika makubaliano ya kimkataba mlimislead au mlijisahau ikatumika kama loophole, wenzio akakupiga. Na kisheria waga tunaamini kwamba pambano uwezavyo, haki iko pale mezani kwa hakimu. Atakayeweza kumshawishi hakimu ndo anaondoka na ile haki. Kwa hiyo wachezaji wetu pia mara nyingi huwa wanazidiwa nguvu na hivi vilabu kwa sababu wanashindwa kupata watu sahihi ambao wanaowazunguka. Tazama watu ambao wamemzunguka Morrison leo wanaenda kupigana na klabu kubwa, anaweza kushinda kesi yake. Kwa hiyo vijana wanapaswa kuwekeza pembeni ya watu ambao wameweza wanaowazunguka. Ni mtu gani ambaye amekuzunguka Lwambano wewe kama mchezaji? Ni wana, washikaji, wauni, si nini ndio watu ambao wamekuzunguka, au una watu ambao likikutokea la kutokea kama la Morrison wanaweza kukusaidia? Kwa hiyo nimetoa funzo kwa vijana kuwekeza kwa watu ambao wamewazunguka na kuamini na kusimamia haki zao. Nilikuwa namuuliza leo Kiemba, kwa nini hizi kesi mara nyingi wachezaji ndio wanafeli? Yaani ukisikia klabu ya Kitanzania na kesi na mchezaji, mchezaji ana wakati mgumu.
Lakini sasa
Wachezaji hawajafeli, sema hawashindani.
Singano aliwabutua Simba.
Yaani wachezaji huwa hawapambani.
Ulikuwa mkataba suna miaka mingapi? Ukaonekana kama umeongezeka muda. Singano katika kwenda kupambana na TFF, Singano akawabutua.
Yaani wachezaji sio kwamba wanashindwa.
Akashinda.
Kila mchezaji ambaye aliamua kwenda mbele, ujue kesi yake ilienda na yeye aliendelea kucheza kule ambako alipataka.
Alipataka.
Kwa hiyo ni wakati mwingine tu unakuta wewe unasema mkataba umeisha, wanakuonesha ule mkataba wa miaka ambao bado unaelekea kuendelea kuwepo. Kwa hiyo unaingia unyonge na kuona kwamba basi ngoja tu nikae nimalizie.
Kwa hiyo mikataba inakuwa miwili miwili.
Mikataba inakuwa miwili, sio miwili miwili, inakuwa miwili.
Yaani ulionao wewe sio ambao wanao wao.
Ukitaka ushuhuda kamuulize ajibu.
Yaani wewe unakuona mkataba, inawezekana kwenye kusaini umesaini mkataba wa miaka miwili. Wakati unasaini ule mkataba, mkataba ule haujaenda TFF kusajiliwa.
Na hata wewe hujapata akili ya kuomba kopi. Wakati mwingine wanakataa wachezaji hata akili ya kuomba kopi hana.
Sasa hivi
Wakati mwingine hata kopi, au unaweza ukaambiwa kwamba utakuja kuchukua kopi baada ya mkataba kwenda TFF kupigwa muhuri.
Utakuja kuchukua. Wewe kusajiliwa afu utakuja kutakiwa kopi.
Kwa hiyo sasa ni kwa kiasi gani utakuwa na uwezo wa kupushi uweze kupatiwa kopi ile? Wakati umeshachukua mpunga wako una wasiwasi, unajua mimi miaka miwili tu ikiisha.
Na wakati huo mahaba yote yako kwako, si mchezaji mpya bwana amekuja.
ushapewa gari, nyumba,
Na wenyewe jinsi ambavyo wana kuhendo, hauwezi kuhisi kama kutakuwa na ujanja ujanja wote. Lakini wakati unapotaka sasa mkataba umeisha, wanakuonesha bado una mwaka mmoja.
kwa mchezaji,
Na wakati mwingine wachezaji huwa wanakusaini haangalii sana huku maelezo mengine.
Namba tu
Yaani nini kwenye mkataba anatakiwa kufanya, nini klabu inatakiwa kufanya. Yeye anachojua, mimi natakiwa kucheza mpira, klabu inatakiwa kunilipa mshahara na hela yangu ya usajili ni hii.
anaiona pale.
Kwa hiyo unaweza kukuta hata sehemu ya miaka aliosaini mkataba haijawekwa kabisa, hapajajazwa, pako wazi.
Hapajajazwa kabisa, hapajajazwa, yeye hajui. Ila anaambiwa mkataba miaka miwili, lakini pale hapajajazwa.
au inakuja kuchomolewa,
Ushasaini ndio watu wanakuja kugonga pale ngoma baada ya 2 kwa 4.
au karatasi inachomolewa chomeka nyingine,
Inaandikwa kwa 4 namba na kwa maneno miaka 4.
Na kwa maneno.
Hiyo sehemu haijajazwa. Au inawezekana wewe umesainishwa mwisho, karatasi ile imechomolewa imeletwa nyingine.
Kwa hiyo ukienda
Kwa sababu ile inatakiwa mkataba usaini kila page.
kwa baadaye,
Sasa wewe umesainishwa wanafanya pa pa pa, unaona utalipwa hii hapa, mshahara wako huu, pa pa, saini hapa.
Na ukiangalia alafu mpunga uko, alafu wewe uko mezani.
Weka dole gumba, huyu umesogezwa hapa, saini hapa, weka dole gumba.
na una shida kibao, unanuka njaa.
Yaani mambo mengi,
Ushaanza kufanya matumizi she.
yaani pale tu unajua unaenda kusaini, matumizi yameshaanza. Kwa hiyo huwezi yani hauna ujasiri wa kutoka bila pesa kwenye chumba kile. Kwa hiyo ina maana kila utachoambiwa wewe unasaini.
Utabidi yani ile hela lazima mpaka utoke nayo.
Kuna nyakati ilikuwa wakati wa usajili ukiomba mkataba uko usome nyumbani au umeachwa.
Unaambiwa okay sawa wewe nenda kwanza utakuwa.
Wewe bana, kama una haraka wewe sasa.
Okay.
Umeachwa.
Kiemba, we scenario gani ishakukuta ya pengine kupewa mkataba wenye mapungufu au ulishindwa kukamilisha usajili kwa sababu ya kuomba mkataba? Ishakukuta hiyo?
Mimi na bahati mbaya sijashindwa kwa sababu ya kuomba mkataba.
Wewe mkorofi sasa wewe.
Lakini mimi mara zote lazima mkataba niwe nao na niupitie, ndio ilikuwa mimi niko hivyo.
Alafu ndo unasaini unarudi.
Ya, na sehemu ambazo nilishindwa kusaini mkataba ni kwa sababu hakukuwa na pesa. Yaani kulikuwa kuna mkataba bila pesa.
Unaambia jamani mimi siwezi kusaini, mwekeni mzigo ndo tusaini.
Ya, yani lazima nione pesa ndio niweze kusaini. Na nyakati zingine zilikuwa inaonekana ni nyakati za neema, lakini sasa mbona hela haiko mezani?
Yaani timu unavyoambiwa huko, yaani hapa hakuna hela yangu mimi naikuta hapo. Sasa unaanza kutoa maneno.
Na picha huko nje inaonekana kwamba ni neema zipo. Kwa hiyo nyakati zingine mambo yanaendelea huko ndani kwa wachezaji, na unajua maisha yetu wachezaji kwamba tumetoka maisha ambayo ni magumu sana. Yaani watu wenye uwezo huwa hawachezi mpira. Mpira wa miguu hawachezi.
Kutoka. Sababu unaona ni mchezo ambao unawapa pesa, utumwa.
Ni utumwa, ni utumwa. Hauwezi, unaweza ukasafiri banana kwenye kiaisi kutoka labda Dar es Salaam mnaenda Bukoba. Alafu mnafika kule hata sehemu ya kulala labda mna vyumba vitatu. Wakati wewe nyumbani umeacha kila kitu. Hauwezi.
Chumba kizuri nini kitanda safi. Mimi siwezi maisha.
Na kuna miradi ungeenda kusimamia at least ungeondoka na posho.
Unaona mimi narudi zangu nyumbani nikavae
Hauwezi.
Au bora ungesoma.
shughuli nyingine.
Kwa hiyo sasa ukishaoneshwa labda milioni 7, 10, wakati inawezekana.